Leo Azam walikuwa wanacheza na Singida Fountain Gate na mchezo huo umeweza kumalizika kwa Azam goli 2 kwa 1 baada ya mchezo huo kuwa mgumu sana mbele ya Azam. Twenzetu. Leo Prince Dube alikuwa na hali ngumu sana ya kimchezo katika mchezo wake huu ambao alikuwa acheza na Singida Fountain Gate. Amekosa karibia magoli matatu kama si manne na baadaye akaumia na kuweza kutolewa nje. Dube alikuwa amepata nafasi nyingi sana, lakini kipa Maha alikuwepo makini kwelikweli kumchunga Dube, kwa sababu Dube ni mtu ambaye anaogopeka na muda wote vile anaweza kutupia goli. Na pia basi goli la kwanza limeweza kufungwa na goli la pili limefungwa na Nado ya na goli la kwanza yalifunga na Sidibe. Ile ilikuwepo ni wanasema ni mpira wa Azam na Sidibe akaweza kuweza kutia kimiani safi kabisa, ni bonge la shuti mzee kuweza kulia tembo. Na goli la kwanza la Singida ameweza kufunga T Shakei. Shakei wanamuita, na ameweza kufunga goli hilo na kuweza kuifanya Singida kuweza kutoka na goli moja katika mchezo huo. Lakini mchezo ulikuwa kweli ni mgumu, ni mgumu kweli kweli, kwa sababu Azam amejitafuta sana kwa ajili ya kuweza kupata goli la pili na mpata katika dakika za nyongeza, zile tatu za nyongeza, ndio ameweza kupata dakika tatu zile za nyongeza ameweza kupata goli baada ya kuweza kutafuta kweli kweli kwa udi na uvumba, maana mechi hii haikutakiwa kuweza kupoteza, na kweli Azam imeweza kutoka kwa goli 2-1. Na kitu kingine, Sillah Dibri Sillah ameweza kukosa goli la wazi kabisa, ni goli la wazi, na mwamuzi leo kiukweli hajaweza kuchezesha fair, kwa sababu karibu penalty mbili ameweza kuwanyima Azam, lakini zile penalty zingeweza kupatikana labda tungeweza kuongea mengine hapa, tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa kabisa. Na mpira leo ulikuwa bomba sana. Kama wewe ni shabiki wa mpira, shabiki wa habari udaku, habari mbalimbali, basi usisahau kusubscribe hii hapa channel yako vyema kabisa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Kama ni mdau wa michezo, mpira, udambwi udambwi, habari za udaku udaku, wasanii na nini, basi subscribe.